Mjumbe! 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 Naomba tusaidie mjumbe, kuna vitu vinatokea vya ajabu ajabu hapa kijijini mjumbe.
Mbona hivi, mbona umeelewa hivi nini sasa?
Mjumbe, kuna vitu vinatokea vya ajabu mtoni kule mjumbe, naomba tusaidie, tusaidie.
Ngoja basi, ngoja. Ngoja. Kwanza ongea taratibu kweli. Wewe ni kitu gani hasa? Nini? Hebu nielekeze kwanza ilikuwa kwaje? Naona umeloa maji kwa nini?
Mjumbe, mimi nilikuwa zangu huko mtoni. Ndio nataka kufua. Naomba tusaidie, kuna vitu vya ajabu vinatutokea hapa mjumbe.
Basi haina shida. Hamna tatizo. Mimi nitawasaidia. Sawa? Nitakusaidia kijana, wala usihofu. Kila kitu kiko sawa mimi.
Sawa mjumbe, lakini oh, unaongea tu kwa maneno, natakiwa utekeleze.
Sawa, sawa, haina shida. Mimi nitajua nafanyaje mwenyewe.
Usiongee kwa maneno, fanya kwa vitendo.
Nitawasaidia kila kitu.
Fanya kwa vitendo.
Haina tatizo. Mimi nitawasaidia na napata malalamiko kila siku. Kwa hiyo nitakusaidia kijana wangu na nitahakikisha mambo naweka sawa, sawa eh? Wala usiogope. Punguza tu pressure hiyo.
Sawa, nimekuelewa mjumbe.
Sawa, haina shida. Pole nini?
Saidie.
Haina tabu.
Tunateseka wananchi wako.
Sawa, pole sana.
Tunaumia sisi wanakijiji hapo.
Haina shida. Pole sana.
Sawa.
Ah, taratibu basi. Pole sana.
Buta.
Niambie mwanangu.
Buta, najua hichi kijiji mimi sikielewi kabisa.
Ndio najua.
Alafu kuhusu yule mtoto wa mjumbe, yaani mimi yule ndo ananichanganya kabisa, yani simuelewi mimi, nahisi yule mchawi kabisa yani.
Ni kweli yule dada yule ni mchawi kabisa, yule kweli ni mchawi. Lakini haiwezekani nani kukutana naye mara mazingira mara katokea, mara kapotea, mara kibuyu, mara yule kweli ni mchawi.
Mimi naelewa mwanangu, ila sasa kuna siku mimi nikutana naye.
Eh,
Yaani nimemtokea mbele hivi namsalimia. Mara kibuyu kikamtokea kwenye kichwa chake. Mara kayeyuka. Yaani mimi ananishangaa kabisa, yaani ananishangaza kabisa yani. Mimi nahisi yule ni mchawi.
Kule ni mchawi, yani si unahisi yule ni mchawi kweli kweli, tena mchawi kweli kweli, tip Concord.
Yaani hata sijui hata nifanye nini ndugu yangu.
Ndio hivyo kijiji chetu utafanyaje? Utapambana na viongozi wenyewe.
Na mbona tuko vizuri. Yule akaja kule mjini ambaye ni mchawi, huyo hakuna. Hiyo mchawi. Isipokuwa ni yule cha kumtokea yeye. Lakini siku zote mjumbe wenu na mzee wa kwenye kijiji hichi, huyu ndo anajua kila kitu.
Nisamehe.
Naomba tusamehe, sisi hatuna chochote.
Kama kuna sehemu nimekosea, naomba nisamehe.
Tusamehe. Hatuna chochote.
Naomba nisamehe. Kama kuna sehemu nakosea,
Sisi hatuna chochote, naomba tusamehe.
tusamehe.
Mbona siwaelewi?
Tusamehe.
Wewe tusamehe tu. Kuna sehemu nimekosea, naomba nisamehe.
Naomba tusamehe.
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 Jamani, hamna. Huyo mjumbe kila akifuatwa, kila akiambiwa ana alifanya.
Kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa.
Kweli.
Usiogope. Shida hizi zote sio kwa sababu yenu, kwa sababu mjumbe wenu na mzee Jaribu hao wanajua siri zote. Kwa hiyo muwafate, wawaambie ukweli, bila hivyo mtateketea, mtateketea, mtateketea.
Wewe unazidi sana wewe. Nini mwanangu? Kimekuta nini mwanangu? Tumbo. Mwanangu. Kimekuta nini? Kimekuta nini mwanangu jamani? Shida nini mwanangu jamani? Tunaongea sasa hivi tu jamani.